Shukuru Bwana. Hebu weka mkono wako kwenye kifua chako alafu mshukuru Mungu. Mshukuru tu Bwana. Mshukuru Mungu kwa kile anachoenda kukufanyia siku hii ya leo. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho anaenda kukufanyia siku kwako siku hii ya leo. Mshukuru Mungu kwa kile anachoenda kukufanyia siku hii ya leo. Mshukuru Mungu kwa kile anachoenda kukufanyia siku hii ya leo. Mshukuru Mungu kwa kile anachoenda kukifanya kwako siku hii ya leo. Mshukuru Mungu kwa kile anachoenda kukifanya kwako siku hii ya leo. Mshukuru Mungu, tuko wiki ya pili ya mwezi wa tatu. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho anaenda kukifanya kwako. Mshukuru Mungu kwa kile anachoenda kukizalisha kwako. Mshukuru Mungu kwa kile anachoenda kukitenda kwako. To glorify his name. Tukuza jina lake kwa kile ambacho anaenda kukifanya kwako. Otaradaya bashataradaya. Korobozika tarabasata. Rikataya bashandarada. Korobozikataya mandaya. Korikabosaka. Korikatakabasata. Koribata basataya. Koribashatarabasata. Koribazataya. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi. Mpe Mungu tena makofi. Mpe Mungu makofi. Anastahili yeye. Amen. Na mimi kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kukaribisha katika ibada hii ya Jumatano hii ya leo. Karibu katika nyumba ya Bwana. Na kuhakikishia hakuna siku ambayo Mungu anaweza akakusanya watoto wake alafu akaacha wakatoka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini kwa unyenyekevu kabisa mbele ya uso wa Mungu kuna kitu ambacho tutaondoka nacho leo. Kwa hiyo kwa unyenyekevu kabisa tuamini kabisa atashughulika na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitazungumza kwa habari ya moyo na matokeo. Moyo na matokeo. Kuna nyimbo huwaga naipenda sana. Moyo wangu usilie na moyo wangu
Usifadhaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza.
sana, uweza wa yote,
Aliingia
lingia
rohoni mwangu, kanipa kutulia, ananiambia mwanangu usilie.
lie tena,
Aliingia
lingia rohoni mwangu,
kanipa, kanambia
ewe mwanangu,
usilie, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni, bila Yesu, bila Yesu Kati giza, Yesu mwamba wangu, na katika njaa Yesu mkate wa uzima. Kati giza, Yesu mwamba wangu, na katika Yesu ni Yesu, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni ndani ya Kristo nimeweka tumaini langu. Sijui bila wewe Bwana wangu. Ndani ya Kristo nimeweka, sijui bila wewe Bwana wangu. Hey Yesu, hey Yesu, wewe ni yote kwangu. Oh, ningekuwa wapi? Hey Yahweh, wewe ni yote. Hey Yahweh, ningekuwa wapi?
Hauwezi ukatofautisha matokeo katika maisha na moyo wako. Rudia nyuma yangu, huwezi kutofautisha. Na kwenye kila kipengele ambacho tumeanza na linda moyo, leo tumeingia kuna sehemu, kuna ni kitu kingine kinaitwa moyo na matokeo. Na katika kila kipengele wanaoteseka kwenye hiko kipengele, Mungu atawahudumia. I promise you in the mighty name of Jesus Christ. Hauwezi kutofautisha matokeo na moyo. Biblia inasema, naomba mtumishi wa Mungu tusomee, ajionavyo mtu nafsini kwake, weka stroke, weka moyo, sawa, ndivyo alivyo. Ili neno ajionavyo mtu katika nafsi au katika moyo ndivyo alivyo. Kwa tafsiri nyingine, matokeo yanaanza katika moyo. Matokeo yanaanza katika moyo. Kile ambacho unakiona katika moyo wako, na moyo una macho, moyo una macho ya kiroho. Kile ambacho unakitazama, kile unachokiangalia katika moyo kimebeba matokeo yako.
Wakati mwingine tunasemaga hisia zangu hazijawahi kunidanganya. Let me correct you. Ni moyo wako haujawahi kukudanganya. Kwa sababu hauwezi ukatenga hisia na nafsi au na moyo. Okay, nimekufinya. Mnaita kupinch. Si ndio? Au? Nikikufinya hivi, ifi nini ambacho kinafanya kazi hapa? Hisia, sio? Hisia ndio inafanya, na hisia inapeleka taarifa kwenye nini? Alafu makasiriko yanaenda wapi? Wakapo mnaelewa mpaka hapo? Hapo hujaelewa. Soma tena mtu wa Mungu. Soma tu. Somee andiko huko. Simama tusomee andiko. Simama tu hapo tusomee andiko. Ajionavyo mtu?
Kitabu cha Mithali mlango wa 23 mstari wa 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Sasa shika tu mic yako. Sawa. Ni mfano nina mkaba roba, sio? Mfano. Sio? Sio? Maumivu, kitu cha kwanza ambacho kinawajibika kwa haraka ni nini? Ni nini? Hisia. Alafu hisia inapeleka taarifa, sawa, ya kwamba matokeo ya hii roba ni mauti, si ndio? Alafu baada ya hiyo taarifa kufika, moyo unaanza kudefend, unaanza kujitetea, sio? Alafu taarifa inarudi kwenye nini sasa? Kwenye mikono, kwamba toa sasa. Sio kwamba sina nguvu, ni mfano. Sawa, wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana nimesema matokeo yako wapi? Yapo wapi? Ndiyo maana tutakuja kugundua ya kwamba mioyo mingi imezika matokeo ya muzika. Yani if the devil, shetani akitaka akumalize, eneo la kwanza ambalo ataenda kuliataka, kulikimbilia, kulivamia ni moyo. Na siku zote unapokuwa kwenye mabadiliko ya majira kwenye maisha yako, vurugu nyingi hutokea pale ambako mtu anaenda kubadilisha majira, mtu anaenda kubadilisha kazi, mtu anaenda kubadilisha biashara, mtu biashara yake inaenda kubadilika, mtu anaenda kuolewa, mtu anatakiwa abebe ujauzito, pale ambako mtu anatakiwa akajenge, pale ambako mtu anatakiwa afanye kitu ambacho kimebeba matokeo. That's why nimesema mioyo mingi imezika matokeo ya muzika, kwa sababu moyo pia unaendeshwa kwa taarifa. Ndio maana kwenye maisha you have to be very careful na sauti unayoisikia ndani ya moyo wako siku zote. Nje kuna sauti nyingi, lakini ndani ya moyo wako kuna sauti ipi? Kwa sababu sauti iliyoko ndani ndiyo imebeba ile picha ambayo inasumbua moyo wako. Let us say, ndani yako kwenye moyo wako kuna sauti. Sauti inasemaje?
Sauti inasemaje? Ya kwamba katika nchi hii kuna siku nitatengeneza a very simple way ya kuvuka Kigamboni. Na kwa kuwa Kigamboni ni mji unaokua, kwa mimi nitaingia share with the government, ni mfano na serikali. Hiyo ni sauti. Sasa hii sauti inapokuja ina tabia ya kutengeneza picha. Alafu inapotengeneza picha, hii sauti pia haikwambia kwamba ili ufikie hapo kuna kuyumbishwa, kuna kuhatarisha maisha yako, kuna kuhangaika, kuna kuvuja jasho, kuna vitu mbalimbali. Sauti haikwambii, ila unaona matokeo. Sasa hapa katika safari ya kuja kuona matokeo hapa ndiko moyo unapitishwa katika njia rafu. Katika kupitishwa katika hiyo njia, ni rahisi taarifa ikapoteza mwelekeo wa ile sauti iliyotengeneza picha, alafu kujikuta wewe mwenyewe katika moyo wako unaua matokeo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfano mimi naamka nasema 2000 na numbers fulani, baba nitakuwa mgombea wa urais katika nchi hii. Kwa hiyo kaa na mimi vizuri. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni sauti. Sasa sauti inapokuja haimaanishi tu nitamka nikawe rais. Lakini kama nikipita hivi bandarini napiga mahesabu hivi, nikiwa rais hii bandari nitaiwekaje? Ni sauti ndani ya moyo. Sawa? Yaani rais anaanzia na honorable pastor. Ni mfano, sawa? Sasa hii sauti haimaanishi baada ya kuisikia safari itanyoka. Hapa barabarani ni rahisi nikapoteza matokeo. Hapa barabarani ni rahisi nikatengeneza msingi wenye asili imara ya kuona matokeo. Okay. Natoaga mfano huu mara nyingi. Mara nyingi ukipenda kitu fulani, labda umependa kitu fulani, utashangaa kila ukipita barabarani unakiona. Haimaanishi haukuwahi, haimaanishi ulikuwa ukutani nacho. Kinachofanyika, ile taarifa ufungua macho yaliyoko ndani ya moyo. Mwambie jirani yako nilichosema. Mwambie jirani yako nilichokisema. Kwa hiyo kama macho yaliyoko ndani ya moyo wake yanafunguliwa, maana yake ni rahisi macho yaliyoko ndani ya moyo yakawekewa sumu, yasione tena kile ambacho ulikuwa unakiona. Okay. Wakati mtu anasoma, taarifa inakuja ndani ya moyo wake, anauona ule ukubwa ambao atakuwepo, anaona ule maana atakaokuwepo, atakaokuwa nao. Alafu hapa katikati yeye anafikiri ya kwamba akimaliza labda ataanza kwenye ile ngazi. Asipoanza katika ile ngazi, ni rahisi macho yake akapata sumu. Macho akipata sumu, akahamishwa kwenye matokeo, akaenda mahali kwingine ambako hapawezi kuwa na matokeo positive. Ndio maana ni kanuni ya dunia Ya mtu kuheshimika, kupata nafasi kutokana na kile kilichobeba matokeo yanayoshikika. Kabla ya matokeo kushikika, kuna kitu kinachoitwa moyo. Kuna sauti ambayo mtu anaisikia ndani ya moyo. Lakini apart from the voice ambayo mtu anaisikia ndani ya moyo, kuna macho ndani ya moyo. Wangapi wananielewa? Natamani unielewe. Natamani unielewe. Ndio maana mama, hakuna mama yoyote anayeingia leba akajifungua akawa na watoto alafu anafikiria mtoto wake atakuja kuvuta bangi barabarani. Never under the sun. Never. Lakini ona mama, macho yake akiwekewa sumu, akishaanza mtoto kuona hafai, anampiga na mwiko, anamwambia sijui nilikuokota wapi, sijui nilikuokota wapi. Neno nilikuokota wapi, tayari kuna taarifa imeharibiwa ndani ya moyo wa mama. Sasa kama mama mwenyewe hajui alimuokota wapi yule mtoto, unafikiri kuna matokeo gani tangible yatakayoshikika katika maisha ya huyo mtoto? Nenda uendako. Kila aliyetengeneza kanuni ya hesabu, alichokuwa na kilenga ni matokeo katika hiyo hesabu. Kwa sababu katika kila matokeo kuna solution ya familia, solution ya kijamii, solution ya taifa na solution ya dunia. Naomba usisahau katika ile somo letu, sauti. Nimekwambia sauti, si ndio? Nimekwambia macho yaliyoko ndani ya no, sauti, macho yaliyoko ndani ya moyo. Haya macho waga yanajaga sumu sana. I'll show you kwenye Biblia, na tutaenda kuomba leo hapa namna ambavyo majority tumehusika kuua matokeo yetu. Ndio maana kwenye haya maisha iamini ile sauti ya ndani, na lazima ujilizishe hii sauti haijavurugika, sababu kama imevurugwa, maana yake ule mfumo uliovuruga ile sauti hautakuruhusu wewe uone matokeo. Natoaga mfano wangu mara nyingi. Siku zote toka nikiwa mdogo ilikuwa nikiona mtu anaumia, sauti inaniambia nani simsaidie, sauti inaniambia nani simsaidie. Kwa hiyo hayo ikawa ni sauti inaosumbua moyo wangu. Unakuta wakati mwingine tunasafiri, si kwetu ni mbali huko, mnapanda basi sasa limited mpaka mje mtoboe Sekenge. Kipindi kile mlima ni mkali. Ishukuriwe dunia na nchi yetu nayo inabadilika kila siku. Sijapita miaka mingi kwenye kile kilima, lakini naamini siku hizi kilima kimesawazishwa, ukali umepungua. Lakini unakuta kusafiri kuna watu wanapanda njiani hawana siti, lakini mimi najitahidi nijibanze pale nilipo, mwingine akae. Ile ni sauti ya kwamba toa msaada. Au sometime I can even stand up, mwingine akae just for 1 hour, narudi nakaa kwenye siti yangu 1 hour mpaka tunafika. Sasa hii sauti ikaendelea na kuwa nikiona mtu anaumwa moyo wangu unateseka, na kuwa nikiona mtu amechanganyikiwa barabarani chizi, moyo wangu unateseka. Ile ni sauti. Baada ya hapo nikawa najiona sauti inaniambia ombea watu, lakini unaombea watu hamna kinachotokea, unatamka hamna kinachotokea, unaombea watu, sauti bado inakwambia kuna siku vitatokea. Kuna siku naombea mtu sijui chochote, yule mtu aliniparamia akanipiga nikaangukia kiuno.
Sauti inaniambia bado. Kwa unamwombea mtu unajua umemaliza, kesho yake unaanza naye tena upya, as if jana hujagusa chochote. Lakini sauti bado, sauti bado, sauti bado inasumbua ndani. Ile picha ya kuombea watu ipo. Nikienda kwenye kioo nikijiangalia, naona nahubiria watu. Nikienda kwenye kioo nikijiangalia, naona nasaidia watu. Lakini haikuwa one day thing, haikuwa ni siku moja, haikuwa ni siku moja. Labda niliamka nikasema pepo toka, hapana. Haikuwa siku moja niliamka nikasema jini ondoka, hapana. Haikuwa siku moja niliamka nikasema mzimu si wa shangazi, hapana, ondoka. Hamna kitu kilichonitesa kama kutafuta mizimu, asili yake, namna kushughulika nayo na namna gani ya kudeliver. Lakini it's a kind of the process ambayo siwezi nikakuelezea ukanielewa. Na mvurugano ni mwingi na safari bado inaendelea, sijafika, na kaza mwendo. Lakini haikuwa one day thing. Kuna saa unatamani uache, lakini unasema nikiacha nani ata benefit? Sauti nakwambia endelea, sauti nyingine nakwambia si una elimu nyingine umesoma, una degree fulani, kwa nini usiende huko? Kwa nini usifanye hivi? Lakini ile sauti, watu wengi kwenye maisha they have the exact voice katika moyo. Hii ni aidha una Mungu hauna Mungu, hii sauti waga inakuja. Lakini kuna kitu ambacho kinashambulia hiyo sauti, na kinajua kinaposhambulia hiyo sauti, macho yaliyoko ndani ya moyo wako yatapata ukipofu. Ndio maana angalia watu wengi wanaosema potelea mbali, nitapata kwingine, nitapata kwingine. Juzi kwenye maombi ya juzi Jumatano iliyopita, wakati naweka mikono, kuna sauti moja nikaisikia kwa mtu mmoja inaniambia, huyu muone ana special case. Niko naye ofisini, elimu anayo, ashaka kwenye nafasi kubwa za maana, lakini ashaacha kazi within a very short time. Ni sauti ilimwambia acha, lakini ndani yangu mimi nasikia kabisa ile sauti ni kwa sababu kuna uharibifu uliwekwa, ikaweka sumu, macho yakabeba ukipofu, kushindwa kuona. Hata mtu kukosa kuvumilia ni ukosefu wa ile sauti ya mara ya kwanza. Ndio maana hata Waswahili wapona nakwambia mvumilivu hula mbivu, maana yake avumiliae katika sauti aliyoisikia ya Mungu katika jambo, kuna matokeo atayaona. Si kila kitu kitakuja kwa mtazamo ambao nao. Labda iwe katuni ya Tom and Jerry, labda iwe katuni ya nini? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nisome wimbo ulio bora. Ni 4:7. Ni ngapi ilikuwa? Okay, nisome mtumishi. Huo.
Kitabu cha Wimbo Ulio Bora mlango wa 4 mstari wa 7. Mpenzi wangu u mzuri.
Mtumishi, soma kwa ujasiri. Mtumishi kaanza anauliza vizuri. Ni hii mpenzi wangu, naambia hiyo hiyo soma. Kwa namwambia asome kwa nini? Ungecheka wapi kama sio kanisani na jioni hii? Aya, karibu.
Kitabu cha Wimbo Ulio Bora mlango wa 4 mstari wa 7. Mpenzi wangu u mzuri pia pia,
Mpenzi wangu huu mzuri
Pia pia.
pia pia. Mtumishi, soma kwa ujasiri, ni Biblia hiyo. Rudia tena.
Mpenzi wangu u mzuri pia pia, wala ndani yako hamna ila.
Mpenzi wangu huu mzuri pia pia. Mpenzi ni kivumishi kinachowakilisha sifa ya sauti ya mioyo iliyofungamanishwa na pendo. Kwa hiyo Biblia inaposema mpenzi wangu u mzuri, anasifia juu ya mahali ambako anapapenda ni pazuri, lakini moyo wa huyo mpenzi hauna hila. Mtaani mnasema shoga yangu hauna baya. Sio maana mnazungumza mtaani, eh? Kwamba wewe shoga yangu hauna. Sasa huyu anazungumza kwa habari ya mpenzi wake ya kwamba hana baya, ya kwamba moyo wake haudanganyi. Hila ni udanganyifu, kwamba moyo wako haudanganyi. Moyo haudanganyi. Mungu alivyotuwekea mioyo, Mungu alivyotengeneza akatuwekea kitu kinachoitwa moyo, ni kwa sababu ya uzuri ambao Mungu aliuona ndani yetu. Ule uzuri ambao Mungu aliuona kwetu ndio uzuri ambao ulisababisha Mungu akaweka moyo, moyo ambao haudanganyi. Are we together? Are we together? Moyo haudanganyi. Kinachodanganya moyo ni taarifa ambayo inakuja kuzuia ile sauti ya mhusika ambayo aliisikia. Mungu alimuona, Mungu alicheki familia, huyo anatokea ukoo wa kina Lema, si ndio? Alipocheki familia, Mungu akaiangalia dunia na akaangalia ni kwenye taifa lipi atokee. Sawa. Sasa Mungu alipopumliza, alipomuumba akamfinyanga. The way alivyo, Mungu akaweka moyo. Mungu alipoweka moyo, katika moyo Mungu alihakikisha kuna macho ya kiroho ndani ya moyo. I will show you kipindi kijacho. Alihakikisha macho yapo, lakini akahakikisha kuna sauti. Kwa hiyo Mungu alipomuumba, kwa hiyo kwa Mungu huyu ni mpenzi. Kwa sababu gani? In the process of the creation, it is all about the love of God. Katika uumbaji, katika hatua za uumbaji, katika mchakato wa uumbaji, Mungu alituumba kwa sababu ya upendo, nothing else, upendo, only love. Only love. Ndio maana Mungu akikupenda inatosha. Mungu akikupenda inatosha.
Upendo na mwenzako kuna saa unafifia, kwa unahitaji uweke lubricants, vilainishi, upendo ufanyaje? Uendelee. Sawa? Mungu akikupenda inatosha. Mungu akikupenda inatosha. Mungu akikutazama akaona unafaa inatosha. Mungu akikuangalia akikuona una maana inatosha. Wengine kuona maana yako wanaweza wakachelewa, na wanaweza wakachelewa tena sana, lakini Mungu waga hachelewi kuona maana yako. Ndio maana amekukirimia kila itwapo leo, ndio maana amekulinda kila itwapo leo, ndio maana Mungu amekusimamia kila itwapo leo. Ndio maana kama Mungu angehesabu maovu yetu, nani angesimama mbele ya uso wake? Lakini kwa kuwa sisi ni wapenzi wake, yeye anatuelehemu kila itwapo leo. Kwa hiyo Mungu akimwangalia Noeli anaona ni mpenzi wake, tena aliye mzuri, aliye mzuri. Wakati wewe unatoa kasoro kwake, Mungu anaona uzuri wake. Wakati wewe unakandamiza yeye, Mungu anaona ubora wake. Kwa sababu gani? Mungu hajatuumba katika quantity. Mungu hajatuumba katika wingi, ametuumba katika ubora. Ubora. Woo! Mimi ni bora kuliko yoyote, na wewe ni bora kuliko yoyote. Wewe ni bora kuliko yoyote. Sikwambii ujione bora ili ujivune, no. Ile tu kujiona bora inakupa neema ya kurudi tena kwa Mungu na kumwambia Mungu, katika hili wewe ndio baba yangu, katika hili wewe ndio Mungu wangu. Sasa huyu ana quality. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huyu ana quality, neema iliyoko ndani yake ni inatokana na yale mapenzi yaliyosababisha Mungu akamuumba. Uthamani wake unategemea na yale mapenzi ambayo yaliyosababisha Mungu akamuumba. Lakini Mungu alihakikisha kuna eneo moja la kwake liwe very specially, liwe specially, liwe maalum, ni moyo, kwamba umoyo usibebe hila. Maana yake moyo usiwe na mtego wowote, moyo usibebe udanganyifu, moyo usibebe yasiyofaa. Kwa hiyo sauti yoyote inayokuja kwake haitakiwi kuwa na hila, na moyo wako wewe ukimtazama hautakiwi kuwa na udanganyifu kinyume na huyu. Haya, kakae, naomba swali lolote mpaka hapo. Mimi nataka unielewe. Unajua si wengine Kiingereza tumejifunza darasa la tatu au la nne. Alafu kwenye mtihani pale wa English mnaambiwa dictation. Mnaambiwa nini? Dictation. Ukishaambiwa dictation hapo utajua mwalimu anasema nini. Sasa nakumbuka haya maisha bwana. Mwalimu akasema boys, kwa jamaa mmoja darasani akaandika bo i z. Alichokisikia akakiandika. Si kila saa kinachokuja kwenye moyo ndivyo kilivyo halisi. That is my point. Si kila kinachokuja. Ndio maana moyo ukishambuliwa kwenye sauti, moyo ukishambuliwa kwenye macho, you become a total loser in this world. Unakuwa ni mtu wa kupoteza katika hii dunia. Na siku zote hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kupambana zaidi ya sauti aliyoisikia. Nimesemaje? Muongee na mwenzako nilichozungumza.
Haja kusikia, mwambie tena. Mwambie tena. Angalia watu wengi walioacha kazi kwa kususa, wanavyoteseka. Angalia watu wengi waliopoteza vitu. Angalia watu wengi ambao mioyo yao iko controlled na hasira. Nisomee Isaya 5:1.
Kitabu cha Isaya mlango wa 5 mstari wa kwanza. Na nimuimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika bahari, katika habari za shamba lake la mizabibu.
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa
Wimbo wa mpenzi wangu katika habari
ya shamba
lake la mizabibu.
lake la mzabibu.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu
kilimani penye kuzaa sana.
kilimani, mahali pazuri sana penye kuzaa sana.
Akafanya handaki kulizunguka pande zote,
Akafanya andaki kulizunguka pande zote,
akatoa mawe yake,
akatoa mawe yake,
akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri,
akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri,
akajenga mnara katikati yake,
akajenga mnara katikati yake,
akachimba shinikizo ndani yake,
akachimba shinikizo ndani yake,
akatumaini ya kuwa utazaa zabibu,
akatumaini ya kuwa utazaa zabibu,
nao ukazaa zabibu mwitu.
nao ukazaa zabibu mwitu.
Mstari wa 3. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasii kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa. Basi litamea mbigili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu. Nishakuelezea maana ya mpenzi, si ndio? Kwa hiyo hapo naona kwa habari ya taarifa, mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu. Kwa hiyo hapo sio kabisa anazungumza kwa habari ya moyo wa mpenzi wake, ya kwamba mpenzi wake alikuwa na shamba la mizabibu. Na Biblia inasema lilikuwepo kilimani, maana yake lilikuwepo kwenye eneo zuri sana, eneo zuri sana. Location wise ilikuwepo katika eneo zuri sana. Na Biblia inazungumza kwa habari ya investment, kwa habari ya alivyowekeza katika hilo shamba la mizabibu. Biblia inasema akafanya andaki kulizunguka pande zote. Andaki ni kitu ambacho kinachimbwa kwenda wapi? Chini. Na Biblia inasema akatoa mawe yote. Maana yake alihakikisha anawekeza vizuri kabisa, akatoa mawe yake yote. Biblia inasema akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri sana. Maana yake pamoja eneo lilikuwa lipo mlimani, lakini ilibidi afate utaratibu wa kuhakikisha anachimba kwenda chini sana, na akaondoa mawe yote. Alafu alipoondoa mawe yote akahakikisha anapanda. Kumbuka anazungumza kwa habari ya mpenzi wake. Biblia inasema akajenga mnara katikati yake. Biblia inaposema akajenga mnara, maana yake akaweka nafasi yake katika hilo eneo la shamba la mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema akaweka mnara, anazungumza kwa habari ya nafasi. Na hauwezi ukazungumza nafasi pasipo kuzungumza moyo wa mtu anayekaa katika hiyo nafasi. Kwa huyu mpenzi alihakikisha moyo wake uko connected na lile shamba la mzabibu. Ndio maana Habakuki anasema, na mimi nitasimama katika dhamu yangu. Si ndio? Huyo nani? Habakuki, ya kwamba nitasimama katika nafasi yangu. Na ukiangalia ni all about the heart, moyo kubeba ndoto. Kwa hiyo huyu ana ndoto, na ile ndoto lazima ingie katika uhalisia. Na kinachoingiza katika uhalisia ni maamuzi yaliyoko ndani ya moyo. Kwa Biblia inasema alipojenga akahakikisha anaweka na kifaa kinachoitwa shinikizo. Hiki kifaa kinachoitwa shinikizo kilikuwa ni kifaa kwa ajili ya kukamulia zabibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anasubiria tu zabibu ziteme, zitoke, alafu kile kifaa umo umo ndani kikamue zile zabibu, alafu kile kinachokamuliwa kinapotoka kiingie sokoni. Biblia inasema akatumaini ya kuwa utazaa mzabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Alitegemea kabisa hiki ninachokifanya, moyo wangu hauwezi kunidanganya, kitazaa matokeo mazuri. Lakini Biblia inasema hakikuleta matokeo yaliyo mazuri, kikaleta matokeo yaliyo mabaya. Zabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anapozungumza kwa habari ya mzabibu, anazungumza kitu chenye thamani. Anazungumza kitu chenye thamani. Huwezi kufananisha kilimo cha mzabibu na kilimo cha michungwa. Anazungumza kitu chenye thamani. Siku zote moyo wako Mungu anauunganisha na kile kitu ambacho kimebeba thamani ya sababu ya yeye kukutengeneza, sababu ya yeye kukuweka. Ndio maana Mungu anakutambua wewe kama mpenzi kwamba ni mtu ambaye ana mahusiano nawe. Mwambie jirani yako, mimi ni mpenzi wa Mungu. Biblia inasema, na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasi. Amehama kwenye kwake, anaenda kutafuta thimpas wapi? Nje. Anaenda nje kutafuta shauri. Siku zote kazi ya watu wa nje ni kusapoti kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anawapelekea watu wa nje waamue juu ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake, kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wake, mpaka akapanda shamba la mzabibu. Haumuoni akikaa kikao akiwaambia nataka nilime zabibu? Kwa nini? Kwa sababu siku zote macho yakishawekewa upofu, sauti ikanyamazishwa, kazi ya walioko nje ni kushuhudia uharibifu, ni kushuhudia uharibifu. Karabashanda.
Kati ya mimi na shamba langu la mizabibu, je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Anajaribu kueleza, je, ni kitu gani ambacho alikisikia ndani yake na kukifanya? Kila alichokisikia ndani yake alikifanya. Alisikia omba kazi benki, akaomba kazi. Akaambiwa omba kazi huku, akaomba kazi. Omba kazi kwenye kiwanda cha kisukari, akaomba kazi. Omba kazi mashariki, akaomba kazi. Ameambiwa nenda kalime maparachichi, ameenda kulima maparachichi. Ameambiwa nenda kuna biashara ya uyoga inalipa, akaenda kwenye biashara ya uyoga. Ya kwamba kila alichokisikia ndani ya moyo wake alikitenda. Sasa anarudi katika ground iliyobeba uharibifu. Anawaambia, enyi wenyeji, amueni. Ni kipi ambacho sijakitenda? Ni kipi ambacho sijakifanya? Biblia inasema moyo wake ukamwambia aharibu vyote ambavyo alivifanya. Aharibu vyote ambavyo alivifanya. Biblia haielezi nje walimwambia nini, lakini Biblia inasemaje? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Maana yake mahali alipoweka nafasi kwenye moyo wake, yeye mwenyewe anahusika kuua matokeo. Yeye mwenyewe anahusika kuua matokeo. Anasema nitaondoa vikitaru, nitaondoa ukuta, ili watu waje wakanyage. Get me well, nisikize kwa makini. Uharibifu mwingi waga unaruhusiwa na aliyeisikia sauti, alafu sauti ikaharibiwa na macho yakawekewa upofu, macho yakawekewa sumu. Mwisho wa siku mhusika mwenyewe huhusika kwenye kufungua mlango ili uharibifu uweze kufanyika. Huyu aliwekeza, ni moyo ulimwambia wekeza kwenye zabibu, ni moyo ulimwambia wekeza. Alipotegemea avune zabibu nzuri, akavuna zabibu mbaya. Na alipovuna zabibu mbaya hakuweza kuvumilia, akawafuata wenyeji wa Yuda, akawaambia wenyeji, ni kitu gani ambacho sikutenda kwenye lile shamba? Ni kitu gani ambacho sikufanya? Nilifanya kila kitu. Sasa moyo wangu unaniambia nikatoe vitalu vyote, alafu niharibu ukuta ili watu waingie wakanyage, watu wakanyage. Maana yake kuna sauti nyingine ilienda kwenye moyo wake ukamwambia ya kwamba kila ulichokifanya ulifanya katika ubora, lakini hakuna kilichotokea. Kwa hiyo hii sauti inakwambia karibu. Moyo uliobeba stamina ndio moyo huo huo stamina inaondolewa, anaenda kuharibu mwenyewe kwa mikono yake, kwa mikono yake, kwa mikono yake. Anaenda kuharibu kila kitu kwa mikono yake. Anapoharibu kwa mikono yake, maana yake ni nini? Alikosa stamina. Siku zote matokeo kwenye maisha yako inahitajika stamina ya ndani, stamina, juhudi, bidii. Huyu yamkini alibeba juhudi, ila bidii zake ziliharibiwa, stamina yake ikapotea, kwa sababu katika shamba la mzabibu moyo wake ulikuwa umeunganishwa. Siku zote Mungu hutuunganisha na kile ambacho Kimebeba matokeo. Adui siku zote husababisha tuondoe stamina, juhudi na bidii katika kile ambacho kimebeba matokeo. Nataka tukafanye zoezi hapa ili wiki ijayo ukija uelewe ni nini. Nataka tufanye zoezi hapa, na nguvu za Mungu ziko hapa. Katika maombi tunaenda kuomba haya, kuna watu watasikia kupiga sana vifua vyao, na kuna watu watafikicha sana macho. Yatakuwa ni macho haya yanaonekana, lakini katika ulimwengu wa roho ni macho yaliyowekewa sumu ndani ya mioyo yao. Kuna kitu ulikuwa unakiona na unaona matokeo kabisa. Vingine umehusika we mwenyewe kuviharibu kabisa. Vingine umehusika we mwenyewe kuvilalua kabisa. Vingine ni mfumo wa familia uliotoka umehusika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo. Weka mkono wako kulia kwenye kifua chako. Kabla hujaweka huo mkono wako kulia, unyoshe juu. Baba, katika jina la Kristo Yesu, I connect them with your power, Lord. I connect them with your authority, Father Lord. Ili ni zoezi ambalo limebeba matokeo yao. Wanapoenda kuweka mikono yao kwenye vifua vyao, Mungu, leo nigusie wale ambao macho yao yamewekewa giza yaliyoko ndani ya mioyo yao. Sumu imeharibu matokeo. Touch them, Lord. Touch them, Lord. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Roho Mtakatifu ananiambia ni ile kanga ya bibi. Kanga ya bibi. Kanga. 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 Kanga si kanga ya ndege. Kanga ni kanga, kitambaa. Kitambaa. Ni ile kanga ya bibi. Pande unasikia kanga ya bibi. Wako watatu wa watu. Wako watatu. Hiyo kanga ndio imeharibu macho ndani ya mioyo yao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kanga. Najaribu kutoka hapo nashindwa. Nasikia kanga, kipande cha kanga, kipande cha kanga, kipande cha kanga. Na naona iko kipande cha kamba, cha kanga. Amefungwa nacho. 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 Amefungwa nacho iko kipande. Amefungwa nacho. Amefungwa nacho. Amefungwa nacho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Ninavua hayo mavazi. Ninavua hayo mavazi. Hiyo kanga ya bibi. Hiyo kanga ya bibi. Hizo kanga, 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 kanga. Iliyoweka upofu kwenye hayo macho. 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 Karabasanda. Rikamasanda randa kapasa. Rikotoko takabasata lata. Korabashata rabasakata. Mungu ananiambia hii ni kuone kwa habari ya kusudi. Purpose katika msimu wa mwaka huu. Kusudi lililobeba matokeo katika mwaka huu. Ambalo kota kabashataya. Korobosakata kabataka. Kota kataka basata. Korobosakata basata. Korabasata ratia. Na Mungu ananiambia hawa watu wengi ni watoto wa pili kuzaliwa, watoto wa pili kuzaliwa, watoto wa pili kuzaliwa na wa mwisho, wa pili kuzaliwa na wa mwisho, wa pili kuzaliwa na wa mwisho, wa pili kuzaliwa na wa mwisho.
Watoto wa pili kuzaliwa, watoto wa pili kuzaliwa, watoto wa pili kuzaliwa, watoto wa pili kuzaliwa. Hawa ambao macho yamewekewa giza, macho yamewekewa sumu. Second born and rusty born, second born and rusty born, second born, second born and rusty born, rusty born, rusty born, rusty born, rusty born, rusty born. Nasikia kitu cha ajabu sana. Mungu ananiambia kuna wazaliwa wa mwisho hapa. Walizaliwa kwa sababu Mungu aliweka sauti ndani ya wazazi wao ili wazaliwe, ili hao wazaliwe. Na Mungu alihakikisha nia zao haziwadanganyi. Lakini kati ya vita walionayo ni ya nia zao za ndani. Kati ya vita walizonazo ni vita ya nia ya ndani. Kati ya vita walizonazo ni vita ya nia za ndani. Vita ya nia za ndani. Vita ya nia za ndani. Vita ya nia ya ndani. Vita ya ndani. Papa Sataya. Oh, Mubi anasema mpenzi wangu aliye mzuri sana, pia aliye na nia safi, aliye na nia ambayo macho yana wazi, macho ni masafi, lakini akaharibiwa, lakini akaharibiwa, lakini akaharibiwa, yakaharibiwa. Macho ya ndani ya moyo, macho ya ndani ya moyo. Oh, wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho wenye haki ya uzaliwa wa kwanza, wazaliwa wa mwisho wenye haki ya uzaliwa wa kwanza, wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho wenye haki ya uzaliwa wa kwanza, wazaliwa wa mwisho, hao wenye haki ya kuwa wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa mwisho, hao wenye haki ya kuwa wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa mwisho wenye haki ya kuwa wazaliwa wa kwanza. Jesus, Jesus, the Son of living God. Jesus, Jesus, Korabasa, Korokosanda, Korokosanda, Korokosanda. Kuna mama, mtoto wako wa mwisho anakusumbua. Mtoto wako wa mwisho anakusumbua. Hii nguvu inakuja kwenye tumbo lako la uzazi hapo ulipo. Hii nguvu inakuja kwenye tumbo lako la uzazi. Heza huko kwenye Rock TV. Heza huko. Mzaliwa wako wa mwisho ana changamoto sana. Mzaliwa wako wa mwisho ana changamoto sana. Unaweza ukaona ni changamoto ya kawaida, lakini shida iko kwenye macho. Macho yamewekewa sumu. Naona uharibifu umefanyika na mlango uko wazi. Sawa sawa na Bwana. Lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu namweka huru sasa. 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 Wazaliwa wa mwisho na waweka huru sasa. Wazaliwa wa mwisho na waweka huru sasa. Wazaliwa wa mwisho na waweka huru sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na Mungu ananiambia wazaliwa wa namna hii wanateseka sana na uzao, na uzao, na uzao, na uzao, na uzao, na uzao. Katika jina la Yesu Kristo ninafungua upofu uliowekwa kwenye macho na kuathiri matumbo ya uzazi, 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 na kuathiri matumbo ya siku yaliyoharibika, matumbo ya uzazi yaliyoharibika, matumbo yaliyoharibika, matumbo yaliyoharibika, matumbo yaliyoharibika, matumbo yaliyoharibika, matumbo yaliyoharibika, viuno vilivyoharibika, na viweka huru sasa, na viweka huru sasa, na viweka huru sasa. Kuna mtu alipozaliwa tu ndipo babu yake akafa au bibi yake akafa. Maandiko yananikumbusha habari ya Yesu. Mzee Simeoni alipomwona Yesu akasema, macho yangu yameona faraja iliyosubiriwa kwa watu wa Mungu. Macho yangu yameona faraja iliyosubiriwa. Kuna watu walipozaliwa na wazee nao wakafa, hata kama hawakuja kuona, ila taarifa ilipoenda, macho ya ndani yalifunguka. Macho yao yalipofunguka, mengine yakaachilia sumu juu ya hawa watu baada ya kuzaliwa, na kufunga chaneli za hawa watu, na kufunga chaneli za hawa watu, na kufunga miundombinu ya hawa watu.
Katika jina la Yesu Kristo, ninawafungua hawa watu, ninawafungua hawa watu, ninawafungua hawa watu. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. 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 Sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila upofu uliowekwa kwenye macho yangu. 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 Sema kila upofu uliowekwa kwenye macho yangu. Kila upofu uliowekwa kwenye macho yangu. Na vitu vikaharibika. Na vitu vikaharibika. Na vitu vikaharibika. Vitu vikaharibika. Njia zikaharibiwa. Leo kwa jina la Yesu. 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 Huo upofu. Sema huo upofu. Leo toke. Leo toke. Leo toke. Leo toke. Huo upofu. Leo toke. Sema huo upofu. Leo toke. Leo toke. Leo toke. Leo toke. Huo upofu. Leo toke. Leo toke huo upofu. Leo toke huo upofu. Leo toke huo upofu. Leo toke huo upofu. Sema huo upofu. Huo upofu kwenye macho. Huo upofu kwenye macho. Unaolinda unapambana matokeo. Unaopambana matokeo. Leo toke. Leo toke. Leo toke. Sema huo upofu. Leo toke. Touch. Sema huo upofu. Leo toke. Leo toke huo upofu. Leo toke huo upofu. Leo toke huo upofu. Leo toke huo upofu. Kwa jina la Yesu. Huo upofu utoke hapo nilipokwama. Sema huo upofu. Huo upofu. Huo upofu wasogezeni sehemu moja. Leo toke. Leo toke. Leo toke. Leo toke. Huo upofu. Leo toke. Leo toke huo upofu. Leo toke huo upofu. Sema kwa jina la Yesu. Kila kilichozikwa ndani yangu ambacho ni cha kwangu, ambacho ni cha kwangu, ambacho ni cha kwangu, ambacho ni cha kwangu, leo kitoke kwenye hiyo mauti. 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 Hiyo mauti. Sema hiyo mauti iliyo kwenye macho yangu, kuna vitu havipo tena. Yes. Come out. Sema kuna vitu havipo tena. Kuna vitu havipo tena. Leo virudi. Tunapoanza mwanzo mpya wa hili somo la moyo na matokeo, virudi, virudi, virudi. Iwe macho yaliharibiwa nilipokuwa kwenye tumbo, yale macho ya ndani ya moyo leo yaachiliwe, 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 yaachiliwe. Sio macho ndani ya moyo wangu, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa. Iwe ni mashariki yaliwekwa, iwe ni magharibi yaliwekwa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa. Jesus. Wale ambao matokeo yao yako mwezi wa tatu, lakini macho yamewekewa giza, na ili wako wameanza kushurutishwa kwa mawazo na kwa mikono yao, waharibu vitu vyao wenyewe, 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 waharibu vitu vyao wenyewe. Na watoa kwenye hiyo system, Na watoa kwenye huo mfumo, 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 na watoa kwenye huo mfumo. Waliocheleweshwa kwenye kuinuka kazini, ninafungua macho ya wanaohusika kufanya maamuzi. Nafungua macho ya watu wanaohusika kufanya maamuzi ili promotion yako itoke. Ninashughulika na macho ya watu ambao yamewekewa giza, hauonekaniki, hawaonekaniki tena, hujapandishwa cheo. Wateja waliowekewa macho yao giza hawaji kwenye biashara yako, hawaji kwenye kampuni yako. I clean their eyes. I clean their eyes. I clean their eyes. Nasafisha macho yao wateja, nasafisha macho yao wateja, nasafisha macho yao wateja. Awe ni bosi wako, macho yaoni tena ya ndani ya moyo wake. Nafungua macho ya huyo bosi, nafungua macho ya huyo mkurugenzi, nafungua macho, nafungua macho, nafungua macho ya CEO, nafungua macho ya HR. Wanaoishia kwenye interview ya kwanza hawaendelee, wanaoishia kwenye written, wanaoishia kwenye oral. Ninafungua macho ya watu waliokufanyia interview. Sifungui macho yao ya nje, nafungua macho ndani ya mioyo yao. They have to see how potential you are. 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 They have to see that you are needed. They have to see that you are so crucial. Nafungua macho ya hao, uende kwenye hiyo ajira, uende kwenye hiyo kazi, ukasaini huo mkataba, uende kwenye hiyo kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walio stuck kwenye financial goals, growth, walio stuck kwenye ukuaji kwenye uchumi, walio stuck kwenye ukuaji kwenye uchumi, walio stuck kwa macho kuwa na giza, walio stuck kwa macho kuwa na giza. Nasafisha hayo macho, nasafisha hayo macho, nasafisha hayo macho, nasafisha hayo macho. Fire in the name of Jesus Christ. Kila aliyekuja kwenye nyumba hii leo au anayetusikiliza popote, haukuwa na tumaini, I speak life. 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 Wale ambao macho yakifunguka wanasubiria usiku wa kuletea ndoto za kuziba tena macho yako. I clean lango lako la mapambazuko. Nalisafisha lango lako la mapambazuko. Nalisafisha lango lako la mapambazuko. Popote uliposhushwa, popote ulipokandamizwa, popote ulikoshushwa, popote ulipokandamizwa, ninafungua macho ya hawa watu katika level yoyote ile, iwe domestic or international, popote pale walipoziba macho usione, mimi nafungua hayo macho yako na nafungua macho yao wakuone. Hakuna kitu kinachoumiza kwenye maisha kama Mungu alikuumba kwa thamani kubwa, alafu thamani uipoteze we mwenyewe kwa njia ngumu unayopitia. Mnaopita katika njia ngumu iliyobeba kusudi la Mungu, Mungu awape juhudi. Natamka juhudi ndani yako, stamina ndani yako, juhudi ndani yako, stamina ndani yako. You won't fall down in the mighty name of Jesus. You won't go down in the mighty name of Jesus. You won't go down in the mighty name of Jesus. Hautaangushwa kwa jina la Yesu. Hautaangushwa kwa jina la Yesu. Daudi akasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akaniinua. Popote wanapokusukuma ili uanguke, sauti ya Bwana inakuinua leo. Sauti ya Bwana inakuinua leo. Ikuinue kwenye uchumi wako, ikuinue.
Kwenye ajira, kwenye biashara, kwenye afya, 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 afya. Kansa iondoke, kisukari kiondoke, pressure ziondoke, kupoza kuondoke, saratani ziondoke, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya mgongo yaondoke. In the mighty name of Jesus. Wakusukumao kwenye kila eneo, pita kando kando yao, pita kando kando yao, pita kando kando yao, pita kando kando yao. Chukua sadaka yako. Uliopata shida tutabaki. Chukua sadaka yako chap chap. Kwa neema ya Bwana nikutamkie baraka. Usikose maombi ya Ijumaa na maombi ya Jumamosi. Ijumaa ni jioni saa 11, Jumamosi saa 3. Tunaanzaga mapema Jumamosi tupate muda mwingi zaidi wa maombezi. Kisha chukua sadaka yako, simama nikuombee. When the enemy
Meant for evil, God has turned it around, has turned it around.
God
What the enemy meant for evil, God has turned it around for my good. Come on, say, what the enemy for evil, God has turned it around. God has turned it around. What the enemy, God has turned it around, turn it around.
Unajua wakati napita kuweka mikono, wengine walipata kizunguzungu, wengine walianguka. Wote tubaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanahitaji appointments, wote tutabaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu. Mungu ameanza kufungua macho ya ndani ya moyo wako ili matokeo yawepo. Baada ya leo, moyo wako hauta abort matokeo. Moyo wako hautaua matokeo yako. Moyo wako hautaua matokeo yako. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Chochote ambacho unapaswa ukipate usiku wa leo chenye kukupa furaha na shangwe, nenda ukakutane nacho. Chochote unachopaswa kukutana nacho kesho, Ijumaa, Jumamosi, cha kukupa furaha na ushindi, nenda kakutane nacho kwa jina la Yesu. Nakataa mauti juu yako na juu yangu. Ulinzi wa Mungu utamaraki juu yako na juu yangu. Ulinzi wa Mungu utamaraki juu yako. Ulinzi wa Mungu utamaraki kwa Pastor Sunbella na mke wake. Utamaraki juu yangu na mke wangu na watoto. Utamaraki juu yako na wewe. Utamaraki juu yako na wewe. Hautapungukiwa na mtu hata mmoja nyumbani kwako. I speak life in the mighty name of Jesus. Be protected. Be covered. Nenda na kibali kikuu. Sema, moyo wangu usifadhaike tena. Macho ya moyo wangu usipoteze stamina, juhudi, bidii. Nyosha mikono yako. Sema, na kwa mikono yangu hii nisiharibu chochote.